Siku moja nilipiga magoti kwa unyenyekevu, nikamwambia ndugu yangu Ardhi, wewe haujijui. Ardhi, wewe ni tajiri, sema haujitambui, haufikiri. Ardhi, hivi unajua kuwa udongo wako ndo unaotumika kujenga magorofa? Ardhi, hivi unajua kuwa udongo wako ndo unaotumika kujenga maflyover? Ardhi, hivi unajua udongo wako ndo unaotumika kujenga mabarabara ya kupitisha Range Rover? Lakini ardhi haujijui. Ardhi una madini, ardhi una mafuta, ardhi unachimbwa chini mpaka gesi wanaikuta, lakini ardhi haujijui. Ardhi una rutuba, unatupa mashamba, tunalima mazao ya chakula, tunalima pamba, mazao ya biashara, zinajengwa nguo, tunaulamba, lakini ardhi haujijui. Uzuri, thamani yako haishuki na hauna brand new. Wazungu wanasema if you fail to make decisions on your own, then people will make decisions for you. Mali ilokosa mwenyewe haikosi warithi. Umjinga kama vifaranga uliwaachia mwewe na ukataraji vikaishi. Kuna wimbo unaimbwa sana siku hizi, mwenye nguvu ndio apate, wenye nguvu ndio apate, hakuna uungwana kama kinywa kina mate, usiongee. Nikauliza, wasio na nguvu ni wakina nani aisee? Mkulima mmoja akajibu, wasio na nguvu ni wakina mama, watoto na wazee. Nikamuuliza, kwani ardhi ni mzigo kwamba ukibeba unaumia? Hizi hati za umiliki si karatasi? Hata kama ni mwanamke ama mzee, wote si Watanzania, kwenye haki ya kumiliki wana nafasi. Tuache visa, oh, mimi kidume. Sheria ya ardhi namba 32 mwaka 1999 inasema wote wana haki ya kumiliki, mwanamke na mwanaume. Watu wanakufa huko Kilosa, hakuna amani Morogoro. Ardhi na kuonyesha kosa lako la ukimya linavyoleta migogoro ya wafugaji na wakulima. Mifugo inataka maji na katikati ya shamba kuna kisima. Vita vinaanza, aidha ufe ubaki mzima. Wazazi wanakufa, wanawaacha watoto mayatima. Ardhi una thamani, ndio maana ndege inapaa juu, ila chini ndo kuna nyumba ya rubani. Ndege wanaruka juu, ila viota hawawezi kujenga angani. Nini suluhisho? Kwa maana umefumba macho na hauoni. Tunataka mwisho utakaotuacha na tabasamu la usoni. Mimi ardhi ninayoimiliki ni pale nyayo zangu itapokanyaga mpaka siku nitakapoondoka duniani, kwa sababu hata kama nikimiliki hekari 200, ipo siku nitatamani kupita kwenye hekari moja ya jirani. Ama.